Dosa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu mwema.
Upo vizuri kabisa?
Niko safi kabisa. Bongo. Niambie.
Dosa bwana, taarifa za hivi punde kutokea kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi, Young Africans tayari amelimwa lungu kupitia kile ambacho alikionyesha katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lungu la milioni 30 kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwanza ni staili yao, inawastahili Young Africans kwa adhabu hiyo?
Swali gumu kwangu. Swali gumu.
Kwa nini Dosa?
Natamani niseme lakini Waswahili wasema mcheza kwao hutunzwa. Naombeni mnitunze, hapa ni nyumbani. Isiwe kila siku unawapiga watu wa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo naomba niwaheshimu leo. Lakini vile vile pia taarifa nimezisikia lakini sijazifanyia tafiti. Kwa kuwa mmeniwahi nashindwa kulijibu kiufasaha, ila kama kapigwa milioni 30. Ila kama umepigwa milioni 30. Hongera bodi ya ligi.
Hongera?
Bodi ya ligi.
Kwa nini Dosa hongera bodi ya ligi?
Si wamechunguza wakagundua kwamba kuna shida na wakagundua kwamba stahiki ya adhabu hii ni milioni 30. Hongera kwao.
Kwa upande wa Dosa, Young Africans wanastahili milioni 30 kwa kosa ambalo na wengine washalifanya hilo hilo.
Ndio maana nikasema mcheza kwao hutunzwa. Kwenye hili niacheni. Nisije nikasema mambo yakanifikisha sehemu mbaya.
Kuna taarifa na wewe unazo.
Bongo Headline bwana. Nisameni kwa kweli. Nisameni sana. Lakini kama umepigwa milioni 30, hongera bodi ya ligi.
Young Africans wanastahili adhabu hiyo.
Hongera bodi ya ligi.
Bodi ya ligi imetenda haki bin haki.
Mimi nimewapongeze bodi ya ligi kwa kazi kubwa walioifanya. Na wameandika historia. Tangu tunaanzishwa mpira wetu inawezekana. Hii ndio ikawa faini kubwa kuliko faini zote zilizopita.
Bado ligi haijaisha, lakini Dosa,
Hakuna mwingine.
kwamba hii ndio itakuwa ya mwisho.
Na ndio kubwa kuliko. Hakuna mwingine. Yes, hakuna mwingine.
Lakini Dosa, kwa namna ambavyo mashabiki wenzio wa Young Africans walivyoipokea hii adhabu, wengi wanaona kama wameonewa hivyo, wamenyongwa. Dosa yeye anaona nini?
Yaani katika siku ambayo unaniuliza maswali magumu ni leo. Sababu maswali ya leo hayahusiani na mpira miguu. Maswali ya leo yanahusiana na nyumbani. Na Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Nitaungana nao.
Nyumbani. Dosa, mimi unanichanganya. Nyumbani wapi?
Yaani nyumbani si Yanga, maswali ya Yanga hayo. Na Yanga ni nyumbani. Yanga ndio timu iliyonifikisha mimi hapa. Na Yanga ndio timu ambayo inanifanya leo Bongo Headline tunazungumza. Kwa hiyo mtanisamehe. Mtanisamehe.
Kwamba hutozungumzia kuhusu hilo?
Mtanisamehe. Mtanisamehe.
Kwani msiba wa kwenu si ni wa wote?
Ndio maana nikasema mtanisamehe.
Ushiriki kwenye huo msiba?
Mtanisamehe. Bongo Headline kuna jambo mnalitafuta lakini mjue fika kwamba mtaniweka sehemu ambayo sio rafiki. Mimi ni muumini wa haki. Na mara nyingi mtu anapenda haki athaminiwi kwenye dunia. Na mara nyingi mtu anayependa haki hapendwi. Kwa hiyo inawezekana haki nitakayosema hapa ikapelekea kuwachukiza watu wengi. Naomba mnisamehe.
Ushiriki msiba Dosa.
Naomba mnisamehe.
Unawaachia wenye msiba wao.
Msiba ni wa kwetu.
Kwa nini ushiriki?
Lakini msiba unaweza ikawa familia moja, watu saba wakaiswalia maiti, watu wawili wakaacha kuiswalia maiti.
Swali maiti Dosa.
Acha maneno yako choko choko, imetosha.
Dosa bwana, sio kwa klabu ya Young Africans tu iliyopata adhabu, lakini pia Walter Harrison, meneja wa Young Africans, naye pia amepata adhabu kupitia kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa dabi. Milioni 1 kama faini na kuto kushiriki michezo mitatu akiwa katika benchi la ufundi. Walter Harrison kwa kile ambacho alikifanya kwa Clatous Chota Chama, unaona anastahili adhabu hiyo ambayo amepewa na kamati ya masaa 72?
Maswali leo yanahusu ni nyumbani.
Mambo yametokea nyumbani.
Na nyumbani ni nyumbani. Hata pakiwa ni kichakani lakini ni nyumbani. Na baba ni baba, hata akiwa nani ni baba. Kwa hiyo swala la Walter Harrison, meneja wangu wa timu, Pia uwezo wa kulizungumzia kwangu ni mdogo. Isipokuwa nichelee kusema kwamba mpira unaendeshwa na hisia. Wameonyeshana hisia ndio palipofika pale.
Kwa hizo ni hisia, sio kanuni.
Ni hisia ambazo alizionyesha meneja. Pia sina nguvu sana ya kumzungumzia, lakini itoshe kusema kwamba pale ni nyumbani na anahitajika kupaheshimu sana.
Kwa meneja alionyesha hisia na Chama alionyesha nini?
Bongo mtanifikisha sehemu mbaya leo. Mbona kila kitu swali limekuja hapo nyumbani? Hey.
Basi natoka kidogo nyumbani. Dosa, kuna adhabu imetolewa, lakini adhabu hiyo imeshatolewa kwa timu nyingi za NBC Premier League. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi washapewa adhabu ya kuonekana kwa kumwaga maji kwenye eneo la kiwanja, lakini Young Africans nao wamepewa adhabu, wamemtafsiri kama shabiki kuingia kwenye eneo la kiwanja na kumwaga maji, kapigwa faini pamoja na adhabu ya miezi 12 kutokuonekana kwenye viwanja vya kimichezo ambavyo vinatambulika na bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa upande huo ukilitizama unaona alistahili adhabu hiyo, na kwa upande wa Simba uzito umekuwa ni sawa
Kwanza tukubali kwamba mpira wetu unaendeshwa na mila na desturi. Bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 ilishindwa kufanya tafiti nzuri, lakini yule si tu shabiki. Yule inawezekana ni mtu ambaye yupo kwenye staff ya timu. Shabiki sisi tunafahamiana, ma-influencer sisi tunajuana. Mimi akisema yule ni shabiki, bodi ya ligi itakuwa amenipa ukakasi. Lakini swala la imani lipo, na ile ni imani mojawapo. Swala la imani lipo na ile ni imani mojawapo. Bodi ya ligi wanapaswa kutafuta njia mbadala ya kukomesha masuala ya imani. Imani hizi ndizo zinapelekea kuichafua taswira ya ligi yetu. Leo timu kama Yanga ambayo investment yake ni kubwa, lakini anaonekana mtu mmoja anakwenda kufanya imani ambazo zimepelekea bodi ya ligi kufanya nini? Kutia fine. Unajiuliza ukubwa wa bodi uko wapi? Unauliza ukubwa wa Yanga uko wapi? Lakini ukubwa wa ligi pia uko wapi? Kama ligi yenu nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, inawezekanaje kwenye ligi hiyo mtu anashikwa na imani za kishirikina? Kama timu yako ni bora kweli kweli, inawezekanaje ndani ya timu yako anashikwa mtu mmoja kwa kutuhumiwa kwa kosa la imani za kishirikina? Ndio maana Bongo Headline nikasema mambo ya nyumbani mgeniacha. Nitasema mambo afu nitawakwaza familia yangu, lakini kuna mambo hayastahili kufanyika kwenye mpira. Lakini kwa kuwa limeshaletwa hapa, na wakati mwingine mkituuliza maswali tunakuwa na ukakasi, tunajibu tu. Lakini mimi leo sikupaswa kujibu maswali yanayohusiana na nyumbani. Ila wakati mwingine nyumbani panachafua taswira ya jirani. Ila wakati mwingine nyumbani panachafua taswira ya mkoani, kwa sababu nchi za nje tunachukulia kama ni mkoani, na sisi tunachafua jirani, jirani ambao ni hizi nchi za. Kwa hiyo nashindwa kulizungumza jambo hilo kwa upana kwa sababu ni masuala ya kinyumbani. Mtanisamehe leo, lakini kitendo kile ni cha kiimani za kishirikina, na mimi mwenyewe pia binafsi siungani nacho.
na wanastahili adhabu hiyo, na anastahili naye adhabu ya miezi 12. Dosa, watu wanalinganisha kwamba wekundu wa Msimbazi nao washaonekana na hizo imani na rungu la kamati ya masaa 72 limeshawapitia mara kadha kwa vitendo ambao vinahusishwa na imani ya kishirikina, lakini adhabu kama hii haijakuwepo, imekuwepo kwa Young Africans, shabiki wake kupata adhabu kama hiyo.
Bongo Headline, hakuna timu hususan zile timu kubwa ambazo hazijawahi kufanya mambo kama yale. Hakuna. Wala sitokee shabiki akatetea hili, wala asitokee kiongozi akatetea hili. Vilabu hivi vinaendeshwa licha ya mikataba mikubwa, lakini swala la kimani lipo. Kwa mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba ligi hii haiendeshwi na imani za kishirikina.
Lakini vile vile pia nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba sisi mashabiki ndio tunatumika kwenye imani za kishirikina. Na mashabiki majina yao nayajua, wote wanaotumika kwenye hizi imani. Lakini kwa kuwa leo muda sio rafiki, Bongo Headlines inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho nakuja kukutajia shabiki mmoja badala mwingine ambaye anatumwa na vilabu kwenda kufanya imani za kishirikina. Kesho wapo.
Wapo kumbe. Wanahusika.
Wapo. Na majina yao ni makubwa, wapo.
Dosa, tuelekee kwenye taarifa nyingine. Mara baada ya BMT kutoa tuzo ya klabu bora ya mwaka 2025 na Simba kutunukiwa tuzo hiyo, maneno yamekuwa ni mengi sana. Wengine wanaona kama mnyama Simba hakustahili kupata tuzo hilo kulingana na mwaka huo, yale ambayo ameyafanya hasa kwenye maendeleo ya soka. Ukiangalia sababu kubwa wanayoitaja ni kwamba wekundu wa Msimbazi hawana kikombe hata kimoja katika msimu huo 2025. Dosa, unaona Simba walistahili kupata tuzo hiyo?
Simba wamepewa timu bora ya mwaka kwa sababu ya msimu uliopita. Simba msimu uliopita akacheza fainali ya Afrika. Na mimi kwa mtazamo wangu hicho ndio kigezo ambacho BMT wakishirikiana na wizara ndicho wamekitumia. Kwa hiyo kuna masuala mengine Bongo Headlines hayahitaji muda kuyaelezea. Timu pekee East Africa Mashariki na Kati msimu uliopita kucheza kombe la Afrika fainali ni Simba. Kwa hiyo wamepewa, wamestahili. Wamepewa, wamedeserve. Na wana haki wa kupongezwa na kila Mtanzania. Na ana haki ya kushukuriwa kwa kile walichokifanya. Vilabu hivi vinapambana, vyote viwili vinapambana kuhakikisha wanafanya vizuri kimataifa. Na kimataifa vinaenda viwili kwenye CAF Champions League, anakwenda mmoja. Hupaswi kumpongeza? Mimi kwa moyo mkunjufu kabisa nawapongeza.
Unapaswa kumpongeza. Unapongeza Simba.
Kwa moyo mkunjufu.
Wanadai kwamba hawana kikombe hata kimoja, wanastahili vipi kupewa?
Nimezungumza msimu uliopita. Hata sisi tulivyocheza fainali ya Afrika tulipewa timu bora.
Lakini waliainisha pamoja na kuchukua vikombe vya ndani.
Achana kuainisha, tunazungumzia kimataifa. Si kimataifa? Sawa.
Hiyo ndio hoja ya BMT.
Na ndio aliposimamia. Lakini utaipingaje wizara? Utaikosoaje wizara? Watu wenye tafiti, watu wenye taaluma zao wamefanya tafiti wakaona Simba ndio timu bora. Mimi nikatae? Hapana mimi.
Dosa, mara kadhaa nyuma tulikuwa tukizungumza na ulituambia kwamba kwa upande wako unamuona Pedro bado hatoshi Young Africans, na Pedro ameshaondolewa kwenye benchi la Young Africans, na tumewashuhudia Young Africans kwenye mchezo wao na Coastal Union wameenda na benchi la ufundi likiongozwa na Morin pamoja na Patrick Mabedi. Nini ambacho umekiona mara baada ya Pedro kuondoshwa kwenye benchi la ufundi la Young Africans?
Kwanza nimpongeze Molin. Amefanya kazi kubwa sana kuibadilisha timu. Sisi watu wa mpira kuna kitu tunakiita spirit kwenye mechi. Spirit baada ya kuja mtu, lakini spirit baada ya kuchukua mtu timu. Licha ya hamasa ile kuwepo juzi kwenye mechi ya Coastal, lakini ubora pia umeonekana. Uwajibikaji kwa kila mchezaji umeonekana. Kwa hiyo fursa hii nimpongeze Molin. Ametuonyesha na ametupa kitu ambacho kama wananchi tulikuwa tunahitaji. Kama wananchi tulikuwa tunataka. Timu inahitaji kukimbia, timu inahitaji kumiliki mpira, na timu inahitaji kupiga pasi za spidi, na tumepiga. Sijajua mwendelezo utakuwaje, kwa sababu mpira nao pia ili uwe bora lazima uonyeshe mwendelezo.
Na hayo ndio yalikuwa ni mapungufu kwa Pedro.
Yes. Pedro alikuwa hana mwendelezo. Yaani anakupa mechi bora, mechi dhidi ya Azam, lakini mechi iliyofuata akatupa mechi mbovu. Akaondoka. Na tumepata kocha mpya ametupa mechi bora ya juzi, tusubiri tuone mechi zipo mbele. Atakapotupa mechi nyingine, Bongo Headlines nitakutafuta na kwambia njoo tufanye tathmini, huyu anatosha au hatoshi, nitakujibu. Lakini kwa namna alivyotupa jana juzi ile, ni dhahiri kwamba kuna kitu kikubwa anacho ndani ya ubongo wake. Anaweza akatusaidia.
Dosa, Chama apewe uraia asipewe?
Clatous Chota Chama. Siwezi kumzungumzia Chama.
Kwa nini?
Siwezi kumzungumzia Chama.
Lakini kama hili swala lipo kwenye dawati ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kwa Mheshimiwa Paul Makonda na mchakato huo unaendelea, kwa nini Dosa hataki kuzungumzia
Kuhusiana na Chama.
Yes, Chama kupewa uraia?
Siwezi kuzungumza.
Shida nini Dosa?
Unajua mimi nina elimu gani ya kumzungumza Chama? Ama na utumishi gani wa mpira kumzungumza Chama? Sababu utakapomzungumzia mtu Chama, utakapomzungumzia mtu lazima wewe utamkosoa. Haya, Chama naenda kumkosoa kwenye engo gani? Anachokifanya. Sababu anachokifanya Chama duniani unakitafuta. Magoli anayofunga Chama duniani unayatafuta. Hivi mimi leo nitakuwa wajabu kusikia Chama amechukua goli bora duniani?
Utastaajabika.
Mimi nitaona ajabu Chama kipo uraia Tanzania. Wakati mwingine tuzungumze masuala ambayo vizazi vyetu vikija vitajua Dosa alizungumza. Chama hana muda mrefu wa kuondoka kwenye mpira, si ndio? Lakini ilikuwa ni lazima tumtafutie zawadi ambayo tutamkumbuka mpaka vizazi vyetu. Na ni zawadi gani? Kama ukishindwa kumpa uraia akajenge sanamu lake kwenye uwanja wa Taifa.
Hapo Benjamin Mkapa. Hayo ni mawazo ya Dosa.
Clatous Chota Chama, mtu wa boli kabisa. Anajua mpira brother.
Asilinganishwe.
Hakumlinganisha mtu sio dhambi. Unajua watu wasichokijua Bongo Headlines. Kulinganishwa na mtu anayejua sio dhambi. Na ili ujifunze lazima ukaribishwe na watu wanaojua. Kwa hiyo mtu akimlinganisha Allan Okello na Chama wako sawa. Sasa unataka kumshangana Chama na Ipe? Au unataka kumchukua Chama na nani? Molinga. Si ndio? Vitu bora vinakaa pamoja afu ndio vinalinganishwa. Lakini Chama ever hatatokea mchezaji kama Chama kwenye ligi yetu.
Shukrani sana Dosa.
Asante sana.